Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa upate stori nyingine moto moto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mengine mengi ulimwenguni, likiwamo tamasha la Broccoli City hapa hapa mjini Washington DC. Kuletea yote haya basi utakuwa nami Sunday Shomari ka mkau wa kula. Lakini hebu tuanze kipindi na baadhi ya mambo muhimu, habari za hivi punde za burudani kote ulimwenguni.
Mick Jagger anaendelea kutikisa. Mwimbaji huyu wa Rolling Stones anasherehekea siku yake ya kuzaliwa akitimiza miaka 80 siku ya Jumatano. Mwanamuziki mwenza wa Jagger, Ronnie Wood, aliingia kwenye mtandao wa kijamii na ujumbe wa siku ya kuzaliwa akisema heri ya miaka 80 ya kuzaliwa @MickJagger. Akaunti rasmi ya Twitter ya Rolling Stone ilituma ujumbe kwa Jagger ikisema endelea kutamba, pamoja na video iliyo na klipu za maisha yake. Kwingineko, mahakama moja ya mjini London ilimwachilia huru mcheza filamu Kevin Spacey kwa mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia siku ya Jumatano baada ya kesi kusikilizwa kwa wiki 4, ambapo mwigizaji huyo alisema alikuwa mwenye ucheshi mkubwa na ambaye alikuwa na uhusiano wa kimapenzi wa makubaliano na wanaume wengine, akisema kosa lake pekee lilikuwa ni kugusa sehemu za siri za mwanaume mwenzake wakati alipofanya jambo hilo bila kufikiria. Hata hivyo, wanaume watatu walimshutumu mshindi huyo wa Oscar kwa kuwashika maeneo nyeti kwa nguvu. Na wiki hii safu ya tamasha la 80 la filamu la kimataifa la Venice lilitangazwa. Washiriki wa mwaka huu ni pamoja na Priscilla ya Sofia Coppola, Dogman ya Luc Besson, Poor Things ya Yorgos Lanthimos, Ferrari ya Michael Mann na Origin ya Ava DuVernay. Coup de Chance ya Woody Allen na Roman Polanski, The Palace zitaonyeshwa kando ya mashindano hayo. Netflix ina uwepo mzuri katika hafla ya mwaka huu na filamu zikiwemo The Killer ya David Fincher, Maestro ya Bradley Cooper na The Wonderful Story of Henry Sugar ya Wes Anderson. Tamasha hilo litafanyika kati ya tarehe 30 Agosti na tarehe 9 Septemba 2023.
Na sasa tugeukie masuala ya muziki, tuangazie tamasha kubwa lijulikanalo kama Broccoli City Festival. Ushasikia hili? Hili ni moja ya matamasha makubwa katika mijini, hasa ilifanyika Julai 15 hapa mjini Washington DC. Wasanii wengi sana walitumbuiza aina mbalimbali za muziki ikiwamo hip hop, R&B, Afrobeats na kuwapa raha mashabiki wao. Mwandishi wetu Sims Lumami alikuwapo huko na kutuletea taarifa zaidi.
1, 2, 3.
Maelfu ya mashabiki walijaa katika uwanja mashuhuri wa Robert F. Kennedy Memorial mjini Washington DC ili kutazama maonyesho ya wasanii wengi wa hip hop na R&B hadi Afrobeats. Wakati mvua na jua vikiendelea kupiga, mashabiki kama vile Karen Kathoff hawakuweza kujizuia kabisa kuwatazama wasanii wao wanaowapenda.
Nawapenda wasanii ambao wamekuwa nao, miziki mbalimbali ambayo tumekuwa nayo. Tunakwenda kwenye jamii na kuangalia baadhi ya maduka na mambo mengine, lakini hadi sasa tumepata uzoefu mzuri sana, tumelipenda. Ni tamasha langu la kwanza la muziki.
Waliohudhuria tamasha hilo ni pamoja na wasanii ambao wanasema anga ilijazwa na hali ya uchangamfu mkubwa sana. Mastaa wa Afrobeats kutoka Nigeria, Divine Ikubor anayefahamika kwa jina la muziki Rema na Ahmed Ololade anayevuma sana kwa jina la Asake walichangamsha mno jukwaa pamoja na umati wa watu kwa muziki wao. Nyuma ya pazia basi, Sasi Santana, msanii wa makeup artist wa zamani aliyegeuka rapa, alichukua fursa hiyo kwa kile anachotaja ni siri ya mafanikio yake.
Being original.
Kuwa jinsi nilivyo, kuwa mimi mwenyewe. Baada ya hapo, si rahisi kuamka kila siku na kuwa ninavyotaka mwenyewe, na usijali kuhusu kile mtu mwingine anachokijali. Usijali kuhusu watu wengine, wewe jali ya kwako tu.
Mojawapo ya matukio ambayo hayakutarajiwa ni wakati mvua ilipoanza kunyesha wakati wa mwimbaji wa R&B Courtney Michaela au Coco Jones alipoimba wimbo wa kikundi maarufu cha R&B cha Marekani SWV uitwao Rain. Mashabiki kama John Smith walipenda sana onyesho hilo.
Oh, it's been good. We just sat
Mungu wangu we, tulikaa kwenye mvua kwa ajili ya Coco Jones.
Alikuwa mzuri sana, namaanisha hali ya hewa na kila kitu. Tulikuwa na wakati mzuri hapa. Ninapenda kuona watu weusi wakiwa pamoja na kusherehekea wakati mzuri, na ninafurahia kila dakika inayopita.
Kwa sababu ya hali ya hewa, baadhi ya wasanii hawakuweza kufika hapo, lakini kwa mashabiki ambao wanaweza kuwa wamekosa kuwaona wasanii wao wapendwa, safu ya wasanii waliojitokeza ilifidia hasara hiyo, kuanzia uimbaji ulioandamana na wana hip hop wawili City Girls hadi rapa Isis Niger Gaston au Ice Spice, nyimbo zilizo bora hadi sauti nzuri ya msanii wa R&B. Ninamzungumzia Jazmine Sullivan, anasema mshiriki wa tamasha Celeste Cothin.
Imekuwa poa tu, pamoja na kumkosa Jazmine Sullivan jana, lakini imekuwa nzuri sana leo.
Msanii Lorraine Kiana anayejulikana kama Keke Palmer hakuja tu na kipaji chake bali zawadi kwa mashabiki zake. Alikabidhi dola 10,000 kwa umati wa watu waliokuwa wakishangilia. James Puta, mtayarishaji wa muziki, akiwa nyuma jukwaani, anasema shangwe ni kubwa mno.
What's going on? It's James, man. They call me Puda. I'm at the Broccoli Fest right now, man. It's going crazy. We backstage.
Mashabiki pamoja na wachuuzi kutoka kote Marekani husafiri kila mwaka kwa ajili ya tamasha la Broccoli mjini Washington DC. Tamasha hili basi linawakilisha mchanganyiko kamili wa uchangamfu wa maeneo ya kaskazini mwa Marekani na ukarimu wake wa kusini mwa nchi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, katika masuala ya fasheni, kampuni moja ndogo ya huko Tunisia inatengeneza upya viatu vya kuvaa vya zamani na mifuko ya ngozi kwa kuongeza rangi ya kupendeza na kuifanya vizuri. Mwanzilishi mwenza wa kampuni hiyo Sharifu Zrui anasema lengo la kampuni hiyo ya Kenenti ni kupunguza takataka na kuwatia moyo wale wanaojali masuala ya mazingira. Hebu tupate taarifa hiyo kamili.
Kampuni hii ya Tunisia inatoa fursa mpya kwa viatu vya zamani kwa kutumia rangi za kuvutia. Kenenti hukarabati na kutengeneza upya viatu na mifuko ya ngozi. Inalenga kupunguza taka na kuhamasisha matumizi yanayolenga mazingira.
Moja ya malengo muhimu ya uanzishaji wa kampuni yetu ya Kenenti ni kubadilisha tabia ya watumiaji. Tunalenga kuwawezesha wateja wetu kuwajibika kwa ununuzi wao, kuwashawishi kununua bidhaa zinazolenga hifadhi ya mazingira na kuepuka kununua viatu vinavyotengenezwa kwa mitindo inayoibuka haraka haraka.
Kwa sasa Zurwi anaongoza timu ya wasanii 10. Anatarajia kutengeneza chapa yake ya kiatu katika siku zijazo kwa kutumia ngozi zilizotumika na pia kupanua kampuni hiyo ndogo hadi nchi nyingine.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, hatuwezi kufunga jamvi la Zulia Jekundu bila kutupia jicho kwenye upande wa soka. Mwanasoka nguli Lionel Messi, mmoja wa wanasoka bora kabisa kwa kutokea duniani, ameingia rasmi kwenye ligi kuu ya soka ya Marekani MLS, akicheza timu ya Inter Miami kama unavyofahamu huko Florida. Messi alionyesha umahiri wake uwanjani wakati wa mechi ya kwanza kwa kupachika goli wavuni na kupata na ushindi dhidi ya timu ya Cruz Azul.
Kali Abdul mwenzangu wa VOA anatuletea taarifa akimulika yale yanayoweza kutokea katika ligi ya Marekani kutokana na kuingia kwake kwenye ligi hiyo. Tupate vitu.
Kuwasili kwa Leo Messi katika ligi ya MLS kumezua wimbi la msisimuko miongoni mwa mashabiki wa soka kote nchini Marekani, akiwa amefanya kazi nzuri katika timu ya Barcelona na Paris Saint-Germain. Messi tayari ni gwiji la soka, lakini kuhamia kwake Marekani kunaongeza mwelekeo mpya katika urithi wake. Kuwasili kwa Messi tayari kumeshuhudia kuongezeka kwa mauzo ya tiketi. Pia anatarajiwa kuwa na mvuto mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu yake mpya.
There's a huge expectation here in the US.
Kuna matarajio makubwa hapa Marekani kwa sababu Lionel Messi atacheza hapa.
Because Leo Messi is going to play here. Actually, there has been a huge growth Inter of Miami social media.
Kwa kweli kumekuwa na ukuaji mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ya Inter ya Miami. Kwa hiyo kuingia kwa Miami Instagram kulikuwa na wafuasi milioni 1.
So the Inter of Miami Instagram had 1 million followers. And then when we learned that Messi would come here to play, it go super fast.
Tulipojua kwamba Messi angekuja kucheza hapa ilikuwa kwa kasi sana.
They went from 1 million followers to 7 million followers in just 2 days.
Walienda juu kutoka wafuasi milioni 1 hadi milioni 7 ndani ya siku 2 tu.
Mchezo wa kwanza wa Messi haukusisimua tu umati wa watu wa nyumbani, bali pia ulivutia hisia za wapenda soka duniani kote. Uwepo wake katika ligi ya MLS unatarajiwa kuwavutia watazamaji zaidi wa kimataifa na kukuza sifa ya kimataifa ya ligi hiyo.
So there's a lot of expectation, not only Americans are going to be watching how Messi plays here in the US, but also people from Argentina, from Europe, from Africa, from all over the world are going to be watching the MLS.
Kuna matarajio mengi, sio tu wa Marekani watakuwa wakitazama jinsi Messi anavyocheza hapa Marekani, lakini pia watu kutoka Argentina, kutoka Ulaya, kutoka Africa, kutoka duniani kote watakuwa wakitazama MLS. Kwa hivyo MLS itakuwa na mashabiki zaidi sasa kwa sababu Messi yuko hapa na Messi ni nyota katika sehemu nyingi.
So the MLS is going to have more fans now because Messi is coming here.
Wakati lengo la Messi likibakia kuchangia mafanikio ya Inter Miami uwanjani, athari zake nje ya uwanja ni jambo lisilopingika. MLS sasa imekuwa kivutio cha wenye vipaji vya hali ya juu na iko tayari kuinua hadhi yake ya kimataifa. Aidha, Messi pia anaungana na wachezaji wenzake wa zamani wa Barcelona Sergio Busquets na Jordi Alba ambao pia wamehamia kwenye ligi ya MLS. Wakati safari ya Messi katika MLS inavyoendelea, msisimko na matarajio yanaendelea kukua. Mashabiki na wachezaji kwa pamoja wana hamu ya kushuhudia uchawi anaoleta kwenye soka la Marekani.
Naam, na kufikia hapo mwana zulia jekundu au red carpet, ndio tunakunja zulia la show yetu hivi leo. Usikose kujiunga nami kwa habari zaidi, tembelea kwenye mtandao wetu wa VOASwahili.com, hali kadhalika YouTube, Facebook na Instagram. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, nakwambia kwa heri kwa sasa.